Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo bwana ameweza kufurahi sana kitendo cha Diamond Platnumz bwana kuweza kumtoa Nandy namba 1 on trending. Diamond Platnumz featuring Mr Blue na Jay Melody, ngoma inaitwa Mapozi. Ndani ya siku 10 imeshika namba 1 ikiwa na views milioni 4 tayari. Na Baba Levo bwana ameposti hiyo, alafu nakuja na kusema kwamba shemeji, karibu YouTube one time. Manake hapa anamkaribisha kwanza Zuchu. Baba Levo anamwambia shemeji, karibu YouTube one time. Nasikia matikiti yamekudondokea huko, au anamaanisha anamwambia Nandy nadhani. Nimedhania shemeji nikajua ni Zuchu, kumbe anamwambia Nandy. Anasema kwamba nasikia matikiti yamekudondokea huko, sema Lukuga ni mtu wa hovyo sana ise, na kesho nakuja kidimbwi, kama mtanipiga tena nipigeni tu. Naona bwana. Hiyo ni Baba Levo. Sasa kwamba sikuwahi kudhani kama Mondi na legacy yake atakuja kushindanishwa na Nandy. Anyway, hii ni kubwa sana kwa Nandy na inaonyesha namna wadada wanavyopambana kwenye game. Huyo akaja akasema pia kwamba sababu kafanya na Alikiba ndio maana akashindanishwa, mbona ile OG haishindanishwi? Yakaja akasema kwa kufeki mambo mpaka chatting za IG, akijua hatujui mambo ya cloning sio. Yakaja akasema kwamba bora umetukumbusha team Nandy, twende tukaview tena da. Kasa kwamba kwa hiyo sasa hivi bosi wako anashindana na Nandy sio? Wakina Davido tena hawataki. Yakaja akasema kwamba ingelikuwa mimi ndo Mondi namfuta kazi kulilinganisha na mtu ambaye sio level yangu, japo ananinyima usingizi. Yakaja akasema sasa hivi Wasafi wanashindana na mtu mmoja tena dem. Kwa sababu kwamba sema mtu anasema kwamba sasa mtu kukaa trending 2 weeks, na wewe ulisema haipiti siku anadondoka, kweli wewe ni dogi. Yakaja akasema baada ya siku 10 ndo amepata na yeye. Kwa sababu kwamba tu wa kweli tu Diamond kateseka sana kuishusha hiyo ngoma, yani jasho limemtoka, historia imeisha andikwa. Yakaja akasema kwamba ningekushauri tu wacha kazi za wasanii wetu ziende zenyewe. Kwamba akipanda Diamond ni sawa, akishuka pia ni sawa. Usipende kuweka uchochezi kwa mashabiki, hawa ni wasanii, na wala usitumie nguvu kubwa sana kwa sababu Diamond ni Diamond tu. Yakaja akasema hatimaye mmepenya kwa Mpare, ila hii dunia bwana, leo Wasafi ndo mnashindana na Nandy. Yakaja akasema sasa hivi usioneshe unyonge na wewe rusha ngumi bwana Baba Levo. Yakaja akasema baada ya masiku 10 ndo amekanyaga namba 1. Kwa sababu kwamba sasa nyimbo kaweka sponsored, bosi wako mbona. Yakaja akasema kwa hiyo siku hizi Nandy versus Diamond Platnumz maisha na speed sana. Yakaja akasema baada ya msoto wa muda mrefu. Yakaja akasema pia kwamba juu kuna baridi kunaingia ndani kidogo, watoto wafurahi kidogo du. Yakaja akasema sifa za kipuzi muda mwingine sio hata sio. Kwa sababu kwamba Harmonize ndo size yako wewe. Kwa sababu kwamba yani bora ungemzalia Diamond mapema, unaposti leo wewe mpaka ulambe miguu ya mwanaume mwenzako, ndio uwe mwanaume. Anasema you need help. Yakaja akasema kazi kwenu, yani kukaa namba 1 on trending kwenu sherehe. Sasa akianza Konde hatutaki kusikia, kashindane na wa Nigeria huko. Yakaja akasema pia kwamba mpaka useme na bado, maana kila mmoja na nyota yake. Kwa sababu kwamba hatimaye mmetoboa japo kwa jasho. Yakaja akasema haya, yule bibie aliyepita na upepo kwa Asha Ngedere atoe remix ya kwake sasa. Maana mfalme plus kiki ya Asha, anasema kwamba na yeye pia, yani vitu vitatu mpaka sio poa. Yakaja akasema bila kusahau mafulana ya basketball ya mapozi na makofia yake pia, au umeyasahau hayo? Yakaja akasema sasa yale si wamepewa watu wa karibu tu, ingekuwa yamefanyiwa challenge kabisa kuyapata kweli ungesema promo.
Kwa sababu kwamba wacha kufananisha Nandy na vitu vya ajabu Bongo katika wasanii wakali na wanaotoa hiti enzi na enzi na habustiwi na mtu wala kwamba wala nini, jeshi la mtu mmoja ni Nandy peke yake. Kwa sababu kwamba baada ya wiki 2 ndo inashika trending namba 1. Akaja akasema pia kwamba nope, hiyo imeenda 10 days ya Nandy ndo wiki 2 upo. Akaja akasema pia kwamba inaonekana amefurahi kinoma ise kumtoa Nandy trending. By the way, WCB Wasafi wamefurahi mno kwa hiki ambacho kimeweza kutokea cha Nandy kuweza kutoka namba 1. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema we back on our number. Huyu akaja akasema kwamba hii ni sauti ya rais ya president. Akaja akasema asante Mungu kwa sababu kwamba we back namba moja moja. Timu Nyandundo mtaishia namba 3, sisi ndo hatutoki hivyo hadi mwakani. Huyu akaja akasema na nyimbo ya Harmonize ni namba ngapi jamani? Akaja akasema pia kwamba leo ndo umekaa trending, kwamba leo ndo umekaa trending. Umekimbizwa siku zote hizo. Mbona umechelewa sana mzee baba? Akaja akasema Konde Boy huyo anajonkea. Akaja akasema namba moja moja. Anasema kwamba Simba ndo huyu sasa, na hapo bado tutakuja na kwamba tutakuja ulizana baadaye. Hapa akaja akasema pia kwamba anasemaje, bado ya siku 15, sijui maana gani. Akaja akasema hapo kwenye load nikajua ni Ricardo Momo huyo. Akaja akasema pia kwamba Nandy kajua kutupa changamoto wa WCB na namba 1 hii ndo kwa mara ya kwanza kuteseka. Akaja akasema pia kwamba anasemaje, hamuamini Dai imejua kuwatoa jasho.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.